Wakati wa mlo umefika, receipt iko hapa. So they will come, they will serve the drinks. They will ask whatever drink you want, alafu walete kinywaji hao waiters, alafu mtu ataenda kuchukua chakula chake. Amen. So ningetaka tuombe. Maldoshedi ataombea chakula.
I'll pray in Lingala, more comfortable.
Yeah. Miaka yote mbili ya 2020 na 2021 imekuwa miaka ngumu sana, lakini nashukuru Mungu tumeshikana pamoja tukasukuma na tukaenda mpaka pale tumefika. Kwa hivyo nina shukurani nyingi sana kwa roho yangu kwa kila mmoja wetu, kwa sababu wengi wale wako hapa tumekuwa nao katika hiyo miaka na wale wengine hawako. Tunashukuru Mungu sana sana. Pamoja na hayo, ningetaka kutoa shukrani yangu kubwa sana, shukrani yangu kubwa sana kwa timu ya wale wote wamekuwa wakifanya kazi maalum katika hiyo kanisa. Hata kama timu ya Praise and Worship team imefanya kazi nzuri sana. Ningetaka mpige kamoja tu pa hivi kwao, na msipiga mingi watu wasikie vile tunafanya kazi. Hiyo ni yao. Wamefanya kazi nzuri sana kwa sababu pamoja na mambo yote wamechangia pakubwa sana. Hata vile mnaona system yetu ya kanisa, wamechanga pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Pesa sasa sio ya sadaka ile wamechanga kando. Ukiulizwa Fredi, tulichukua drum katika hiyo mwaka, tumechukua drum moja ambayo tulinunua 2,400. Andika hiyo kando, 2,400 wakachanga wao wananunua. Tukanunua speakers zile mnaona zimesimama hapo. Pesa ngapi kasikia? Speaker Hesabu kama 2,000, hiyo ni pangapi? Eh? Okay. Alafu katikati ya hiyo tumechanga ingine iko pahali ambayo inataka kuingia ile ingine 4,000. Hiyo ni pesa ngapi? Tumefika kama 7. Na zingine huku na huku tumesaidiana hivi hivi. Nimefanya hesabu yetu kwa sababu kanisa yote, kanisa unaichukua kwa jumla. Okay? Wao vijana na hiyo ministry hata tumefanya kwenda kutembea kule kwenda kule, hiyo pesa tumechanga changa yote yote imefika karibu 10,000. Kwa hivyo ninawashukuru sana, na hiyo ndio ministry. Hiyo ndio tunasema ministry. Biblia inasema ya kwamba yule ambaye hawezi kuprovide kwa familia yake ama kwa watu wa karibu na yeye, yeye ni mubaya kuliko kafiri. Okay? He who does not provide for his own and those of his family is worse than an infidel. Ndio tunasema kwa Kiingereza ni mubaya kuliko. Soma Timotheo, ha? Kwani naongea mambo yangu kweli? Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo sisi kanisa kama familia lazima tuwe tuna provide for our own. Kama hatuwezi kufanya hivyo, sisi ni wabaya kuliko kafiri. Okay? Kama hatuwezi kuchukua shida ya mtu ama hatuwezi kuchukua shida ya mmoja wetu kama familia, sisi ni wabaya kuliko kafiri. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa maana katika hiyo mambo yote nimesema, watu tumekuwa tunashikana, tunaenda pahali, tunaenda kwa huyu, kwa huyu, tulienda kwa dada Lilian, tulienda kwa Edgar, tulienda kwa watu wote hivi hivi, tunaenda hivi hivi kulingana na vile Mungu ametusaidia. Kwa hivyo ninaomba kanisa tushikane pamoja hii mwaka tufanye even better. Kama hiyo kundi dogo ya vijana inaweza fanya hivyo, sisi tunaweza fanya mambo mengi sana. Kazi ya kanisa sio ya pastor, na mimi siogopi kazi, lakini sio ya pastor. Mimi ninaweza fanya kidogo sana, mimi na mke wangu tunaweza fanya mpaka hapa, lakini ukifanya kidogo, ufanye kadogo, ufanye kadogo, hiyo ndio inakuja inaleta matunda mengi sana. Ningetaka tukiingia huyu mwaka, kila mtu ajisikie anafanya kitu kanisani, ajisikie anafanya kazi kanisani. Tumekuwa na shida kadha wa kadha. Unaona kama cleaning saa zingine tukiwachia Andofina na dada hapa, wasipofika hapo unakuta kuna ni kubaya. Tunataka mtu ama watu ambao watapanga programu hiyo ya ku make sure kanisa iko safi. Kila siku tukija tunakuta iko safi, imefanywa vacuum, kila kitu iko sawa sawa. Nataka
Nilikuwa na wazo hapo, pastor.
Hapana hiyo leo I'm just trying to pass that to the people, then they will discuss, we will know what to do next one.
Hapana wazo. Okay.
So hiyo mambo yote nataka watu wa kuangalia kuna maji kanisani. Maji. Tunajua kuna maji kanisani, sio tukija Sunday hakuna maji. Mimi nina prepare message. Ninakaa chini nasoma Biblia. Nafanya ya kwangu, naombea nyinyi na nyinyi pia nanyi mshikilie pahali yenu ndio kanisa iende mbele. Ama namna gani? Sio ndio sawa?
Ndio.
Tukifanya hivyo tutakuwa very strong. Na kanisa sio namba ya watu, ni watu wale wako. Quality ya watu ndio inafanya kanisa iwe na nguvu. It's not about number. Mnaweza kuwa watu 30 lakini muwe mko na nguvu kuliko hata watu 500. Kwa hivyo ni vizuri tushikane namna hiyo. Tushikane na tuwekane nguvu ndio tuweze kusonga mbele. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kusema ya kwamba tumekuwa kama vile nilisema kanisani, tumekuwa tunajaribu kuenda nje of ministry. Kama vile nilisema tulianza Breakthrough Community Church kule Kenya, na pia imekuwa na mahitaji mengi sana. Mimi mwenyewe nimetoa, nimekuwa nikisupport huyo pastor, nampatia kitu ya kuendelea mbele. Wakati mwingine kanisa inapata ninaomba kidogo na sukuma. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba tuko na hiyo mpango pia. Kwa hivyo saa zingine lazima tunafikiria Hata wale wengine wako kule nje, sio wale wako Breakthrough ya Wichita, so that we can expand and become strong. Hallelujah.
Amen.
Jambo la mwisho ni kuhusu utendakazi ndani ya kanisa. Mwaka huu ninasikia kwa roho yangu ni wakati wa kujenga watu katika kufanya kazi ya Mungu, especially wale ambao wanaweza hubiri na kuongoza mikutano. Tunataka kukuwa na programu nzuri sana ambayo wao watu wataanza kukua wakitumika. Tuko wana watu ambao wameshaingia katika hiyo level, na ningetaka waendelee kukua. I want them to grow katika ile level ya kuhubiri neno la Mungu na ya kuongoza mikutano, ndio tukue na watu strong katika hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuanza, tukimaliza hii mwezi wa Januari, tutaanza sasa kukuwa na program mzuri ya watu wa kuhubiri na watu wa kuongoza mikutano, ndio kanisa iwe na nguvu. Nikijua ati Freddy yuko huko, najua hiyo kanisa inaendelea. Nikijua Fataki yuko, najua hiyo kanisa inaendelea bila wasiwasi wowote. Nikijua Mama Omba yuko, najua hakuna shida. Akikamata Biblia hivi watu watalishwa neno. Huwezi kukula miaka yote. Hata wewe unakulisha watu, unakulishwa ndio ukulishe wengine. You are fed so that you can feed others. That's what I mean. Alafu kundi la watoto. Tumewacha kundi la watoto mwaka mzima, au watoto tumewapatia njaa. Wakati hao watoto wako kanisani, nikihubiri mzee, hakuna kitu na wazunguka. Hakuna. Wananiona tu anasema huyo mzee tu, huyo grandpa. So grandpa.
Grandfather.
Nasema huyo ni grandpa, anaendelea na, lakini hao watoto angalau tupate nafasi, wanakusanyika pahali. Watu tunajitolea. Bahati unaenda kule, unafundisha hao watoto, unawafundisha, unawaambia kuna mtu anaitwa Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yao. Unawawekea ka video, wanaona Yesu Kristo msalabani. Hiyo kitu ndio itaingia watoto wajue Yesu ni nani. Lakini tukiwaweka kwa kanisa, we are wasting them. Si ni kweli Omba? Tunawatupa tu hivyo, wako huko tu wanatusumbua. The one thing wanatusumbua, na tena hawafaidiki wao wenyewe. Kwa hivyo hata kama ni DM ajifunze kufundisha hao watoto, akitoka kupiga drum anashuka huko chini na hao watoto wanawafundisha. Kama ni pastor wangu Rashid anakamata watoto anawafundisha neno. Kama ni nani, lazima tuweke hiyo program ndani. Ninawapatia challenge kwa sababu nataka within a month tuanze kufanya hiyo mambo.
Kwanza mwalimu wa Sunday school.
Yeah. Unajua watu wako na vipawa. Wao watoto situwa waste. Unawaweka pale, unawafundisha neno, unamaliza. Na halafu hiyo kundi lingine ni hao watoto wangu hao akina nani? Akina Francois, haya ya Esther.
Françoise.
Kundi ya Esther pia inatakiwa nayo ipangiwe mpango yao. Hatujafanya kitu moja ya wanayouth hata moja, omba, for the last 2 years. Hakuna kitu tumefanya wanayouth hata moja. Awewe tangu wao 10 hatujafanya kitu. Hiyo ni challenge. We want to have something for them. Lazima tupate kitu yao, ikuwe ni conference yao, ikiwe ni masomo yao, ikiwe ni kitu, lazima tujaribu tukuwe na kitu, ikuwe ni service yao, wakuwe kuna kakitu wanafanya ambayo inawaweka, inaendelesha Ukristo wao. Hawatasimama siku moja wakiwa watu wazima waanze kuhubiri. Lazima wajenge kutoka chini. Ndani yao kuna watu wa Mungu hapa. Kuna vyombo vya Mungu hapa. Kuna watu Mungu amechagua hapa. Usipowalisha vizuri na tuwalee, watapotea. Kwa hivyo Adolfina, hii kundi ng'ang'aneni nayo. Unajua uko na mzigo ya watoto, lakini hata hawa ni watoto bwana. Ongezea katika hiyo watoto wako, ongeza hao. Ongeza hao.
Tukipata mtu mmoja, watu wawili wanasukumana nao, watalishwa neno hapa na pale na maombi, na tunaendelea vizuri. Amina. Okay, nikimalizia hapa, nikumalizia sasa tu Sunday, wacha hii inakuja Sunday ya tarehe ya 10 na ngapi? Kwa tukiruka hiyo ingine ni gani?
16. 16 ya.
16. Kila kundi Sunday ya 16, kila kundi itatuambia inaangalia wapi mwaka huu. Watapatie kitu moja ambao wata accomplish hii mwaka. Tukianza kundi ya waimbaji Kasikiri, mtuambie ni nini mnafanya hii mwaka. Hapana sumbua sisi mwaka mzima. Mtuambie by the end of the year sisi tutakuwa tumefanya concert ambayo mtastuka vile itakuwa moto. Kundi ya mzee, utuambie sisi tuko wapi, tutafanya nini hii mwaka. Tujue, tupange, tukuwe na vision. Kila kundi iwe na vision yake. Wamama, mtuambie ni nini, sio kukula tu na kunywa. Mtuambie hii mwaka kabla haijaisha, sisi kama wamama tutajua sisi ni nani. Tutatengeneza mkutano mmoja kali sana. Wamama watuambie hivyo. Kitu moja every group. Hata Benjamin sijui ameenda wapi. Kwa sababu he will be giving me what the youth will do. Hata kama ni kitu kamoja. Hakuna kundi ambayo haitawajibika. Okay? Ben yuko ama ameenda?
Yuko.
Okay?
Huyo.
Ben, kila kundi lazima iwajibike. Nadhani anachukua minute. Nimesahau kumwambia angekuwa anachukua minute. Kila kundi iwajibike. Hatuta cruise, hatutaenda tu kama vile unaenda cruise control kwa gari unaenda tu. Tunaelewana? Na mimi kama pastor wenu niseme ni nini tunaona mbele. Maono ndio ina drive kanisa. Kama hakuna maono watu wanaangamia. Si ndio? Bila maono watu wanaisha. So every group must have a vision. Vision 2022 unataka kwenda wapi? Na ninajua tukifanya hivyo utaona mwaka utaenda vizuri na tutazaa matunda. Tutazaa matunda. Okay? Kwa hivyo hapo ndipo tunamalizia. Every group tarehe hiyo Sunday, mimi sitahubiri hiyo Sunday, mtaajibika. Kila group nitaita mtu, I'm going to contact them. Watuambie vile watafanya hii mwaka. Kasikiri, unasikia? Mjipange. Hakuna mchezo, tutaabudu. Tukimaliza kuabudu nikisimama nasema Benjamin kuja tuambie hii mwaka ni nini? Because kabla mwaka ishe tutakuuliza ulituambia hivi, uko wapi sasa? Okay? Wamama mlisema mtafanya hiki, mko wapi? Hiyo mambo yote tutaweka record. Tutaweka record kwa kanisa. Tugojee sasa tuone tunaenda wapi. So that because kama hakuna kitu tunatazamia, hakuna kitu unaweza fanya. Si ndio? Omba. Unasoma kwa bidii kwa sababu kuna mtihani pale, si ndio? Ukiambiwa mtihani, if a teacher says you have a test at the end of the week, then akuja Wednesday asema hakuna mtihani, unaendelea kusoma? Sana unauliza, kumbe hata mtihani umeondolewa. So that is the same when you have a vision, you work towards it. Ikiwa hakuna, anything is good, isn't it? Hakuna mtu atakuhold responsible ama hakuna kuwajibika. Ukimkuja tu praise and worship Sunday sawa, na mkuja saa 4 na dakika 45, umechelewa tena. Tunataka, that's what I'm saying, we have to have kitu ambacho tutawajibika ndani yake. Nasikia Freddy? Wewe ikisema utakuwa hapa, tunakwambia Juni imefika na bado hata hujaanza. Because now after that we will have a calendar of what we are going to do. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kila mtu ambaye ako responsible pahali, nitampigia simu mwenyewe nimwambie tayarisha kile utakuja kusema utafanya. Wamama tafadhali tayarisheni, mtuambie ni nini. Mama Esther nimeona ameenda, lakini umufikishie habari tarehe 16 tutakuwa na general meeting.
Wakati wa ibada itakuwa general meeting. Tunanena neno kidogo, tunaendelea kusema where are we heading? Because tukiendelea tu hivi tunaweza kosa kuenda anywhere. Yeah. Ninashukuru Mungu ametupatia huyu kijana wa video, tujaribu kumsupport na equipment. Kuna budget kubwa sana yake. Atatuambia ni nini anataka.
Hello.
Yes. Atakuja tayari aseme mimi mkinunulia hii na hii na hii, kazi ya video itakuwa mzuri.
Hadi yeye.
Kwa sababu hata hii kamera ako nayo ni yake. Amemgharimu pesa. Saa zingine angetaka nzuri kuliko hii. Anajua ile ambayo inaweza fanya kazi nzuri, lakini ana mapato. Kwa hivyo tumsupport na yeye atumikie Mungu na njia nzuri. Amina.
Amen.
Amen. Amen. So najua tumeshiba vizuri. Najua sasa ni kutoka kwenda.
Bado lazima raundi ingine moja.
Tutauliza mama aseme neno moja, alafu mama akimaliza kusema neno moja, tutauliza tena tutauliza mama pia aseme kitu moja, alafu mzee atatumalizia na ombi ombi dogo tu, sababu ya wenyewe.
A mí yo siento que
Niliwaambia lazima unachukua position.
entonces yo digo, bueno, pues hay que se quede, que se la come, no se la van a comer los gatos. O diría, se lo come, se lo echa al perro.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yaani mimi kwangu kwanza namrudishia sifa Mungu ambaye ametuwezesha tena kuingia katika Shekina ya mwaka mpya. Amen. Tena namshukuru Mungu tena juu ya pasta wetu kwenye ametufikisha hapa kukula na kukunya juu. Biblia ilituambia ona gisi vilivyo vyema wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Hii umoja usiishie hapa tu. Tunaingia katika Shekina mpya, mwaka mpya wa 2022. Tuwe tena na umoja kwa sisi wote, tukumbatiane, tupendane. Ukikosa umoja, sikia kukupigia simu uko wapi? Ukikosa mama omba umtafute, ukinikosa mimi unipigie simu. Malaini zote zinastahili ziwe wazi, lakini kitu chenye ninawaambia, chenye tutabaki nacho hapa ni upendo ule ambaye Kristo Yesu alituachia. Tuwe na upendo kwa kuwa sisi wote ni wana wa Mungu. Inabidi tuwe na upendo, tuwe na furaha, tuwe na huruma wa kuchukulia wengine, na Mungu awabariki.
La otra vez me dice Mara,
Tusimame tuombe.
me dice,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,